Simenti 10 tunaweka tofali. Kwa hiyo katika vile viwili nilivyopigiwa simu, kimoja kinakuja Ihari. Wataanzia kuchimba shule ya msingi Kalamba, watakwenda kuchimba shule ya sekondari Kisese, watakwenda kuchimba shule ya sekondari Bukulu, wakimaliza Bukulu wanakuja Ihari. Hilo ni la kwanza. Then hilo la msikiti shehe wangu la ujenzi pia tutaendelea kuongea na wadau wetu ili tuone kama wanaweza kutusaidia chochote, lakini tuanze na maji sasa. Sababu hata Mwenyezi Mungu amesema maji ni uhai. Kwa hiyo lazima tuanze na maji, na kwa kuwa mwenyekiti ametutendea haki na nina uhakika uchaguzi ujao mtatutendea haki. Akanjisi kisimba ndege musawa leke tuchingi. CCM oye! So mnasikia anasema bora tuale na Makirinya.
Akimari kimara magirinya uzimba.
Makirinya tumeshachimba tayari, anasema anajua. Kwa hiyo tuko kikazi zaidi Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili, natamani sana nimpe mheshimiwa diwani aseme jambo la mbuga. Lakini kabla sijampa mheshimiwa diwani, wajua ukikaa sana ukisikiliza, na viongozi wangu wa dini watanisaidia, hivi waliovamia ile mbuga ni wangapi wanatoka nje ya Ihari? Wengi wanatoka nje ya Ihari. Waliingiaje wakati tuna serikali hapa? Lazima tujiulize swali, turudi kwenye msingi wa tatizo. Kwa sababu tunaweza tukamtwisha mzigo mheshimiwa diwani, lakini hao watu wengine waliotoka walikotoka wakaje kuvamia mbuga hapa Ihari wakati tuna serikali ya kijiji, nini walikuwa wanafanya serikali ya kijiji? Unaona mnatoa majibu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukamtwisha diwani, tukamtwisha mkuu wa wilaya, tukamtwisha mbunge, lakini kumbe tatizo liko hapa. Vandu vane kata amwere susu, mgogoro unaisha. Tukiamua sisi wana Ihari tukasimama pamoja, mgogoro wa mbuga Ihari hakuna. Lakini mchana tunaongea hapa, jioni na ukino la simu nao kwa babaira juu jivya bantu kusina kento toko. Maana yake nini? Tutashinda. Hata akija mkuu wa wilaya na askari wake wote hapa, kama sisi wana Ihari hatujaamua, hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa. Ndugu zangu, mimi nasema haya kwa sababu nini nremulangi na vyaro akalamba na manyire shida ya muhaka na muhaka muntu na jirani yacho vikaviyemerere ani alijofumera mpaka wakubaliane wao, waelewane, mgogoro unakwisha.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Hiyo lazima tujitendee haki ndugu zangu, tusitafute mchawi popote. Na hapa tumesema ahadi 10 za mwana tano, ahadi 10 za mwana CCM. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Lazima tuambiane ukweli. Tutasumbua watu, tutapeana majina mabaya, lakini ni sisi. Hebu tuamue, tukae ndani tuongee pamoja. Tukae ndani tuongee pamoja. Niwape mfano mmoja. Siku moja nikapigiwa simu na kijana mmoja, najua anafanya kazi ofisi kubwa kubwa hizi, na yeye ni mzaliwa wa kule kwetu Kalamba. Akaniambia, dada joloka nyambera kamseni che. Sasa wale ambao sio rangi muombe kutafsiriwa.
Mimi nimeelewa kwa niaba yao.
CCM oye! Akanipigia simu akaniambia, sasa dada, unanisaidiaje? Nikamwambia nakusaidia nini? Nina mashamba yangu pale Ihari na nimeona sasa wewe ulipoingia, naona watu wameanza kuogopa, wanataka kutufukuza. Nikamwambia utaondoka wa kwanza. Si ana mashamba pale kwenye mbuga? Nikamwambia utaondoka wa kwanza. Nikamwambia pale kuna mashamba au kuna malisho? Maanake lazima tutofautishe vitu hivi viwili. Kuna mashamba au kuna malisho? Sisi wanakijiji cha Ihari tunajua pale kuna nini. Umeona eh? Hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Sasa kwa hali hii hata akija malaika atatatua huu mgogoro. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri.
Hao ndio wenyewe wao.
Nisikilizeni vizuri. CCM oye! CCM oye! Sasa nisikilizeni. Aka nisimosa kwa ntera nili fyangambo kagari nkaloka. Sawa, fyangambo kagari kaloka. Kwa hiyo sasa tusikilizane. Ndio maana ninawaambia hata akija malaika hawezi kama hatujaamua sisi wenyewe. Kama hatujaamua sisi wenyewe, turudi kwenye ukweli. Mtawasumbua sana wataalamu wetu hawa wa ardhi. Hawa ni wageni Kondoa, hawa ni wageni Ihari. Anayejua pale kulikuwa na mbuga au na mashamba ni vawasiva Ihari. Lazima tuambiane ukweli kwa macho makali. Wanaojua historia ya Ihari ni wazee wa Ihari. Kama kulikuwa na mashamba wanajua wazee wa Ihari. Kama kulikuwa ni mbuga wanajua wazee wa Ihari. Mimi na wewe vijana wa Kondoa hatujui, kwa sababu sisi tumezaliwa tumekuta ule mgogoro upo. Sasa lazima turudi kwenye nidhamu ya mtoto wa Kitanzania. Lazima turudi kwenye nidhamu ya mtoto wa Kitanzania ambayo ameirejesha Dr. John Pombe Magufuli Tanzania. Haiwezekani yani kera muntu fifi akiinuka je basi aje kambare kwamba na kadiro isiko karuna ndedu. Haiwezekani. Dr. John Pombe Magufuli anarejesha nidhamu kwa watoto wa Kitanzania. Na ili tufahamu hili, wazee wangu, shehe wangu, niombe sana ridhaa yenu. Tuendelee kulinda amani ya Ihari, tuendelee kulinda amani ya Busi, tuendelee kuilinda amani ya Kondoa. Naondoka leo na mgogoro huu na kwenda kumkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Atakuja mwenyewe kutuambia pale. Atakuja mwenyewe kusema mwaka 1961 wakati taifa hili linapata uhuru, pale kulikuwa na mbuga au kulikuwa na mashamba. Atasema Mheshimiwa Lukuvi. Kaka yangu wewe mwenye ardhi ni Lukuvi, hebu kuwa na subira. Kwa hiyo kuanzia leo tuache kumtuhumu diwani, tuache kumtuhumu yoyote, atakuja mwenye mamlaka na ardhi ya Tanzania. Nawaombeni sana.
Nikawaomba tulinde amani ya kijiji chetu, tulinde amani ya wilaya yetu, tuangalie maisha ya kesho ya watoto wetu. Hilo ndiyo jambo la msingi. Hili la ardhi limekwisha hivyo. CCM oye! Niunganishe la ardhi hii na la Mkungunero. Mkungunero, waziri mwenye dhamana na ardhi alishakuja na timu yake ya mawaziri 8, walishapita kote, tayari wameshamwandikia taarifa Mheshimiwa Rais, raia namba 1 wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ndio mwenye ardhi ya nchi hii. Naomba niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu kwa miaka 3 mfululizo na huu wa 4. Tuendelee kumwombea rais wetu afya, tumwombee rais wetu busara na hekima, ili aweze kuisoma taarifa ile na afanye maamuzi yenye manufaa na wananchi. Na yeye siku zote amekuwa akisema hivyo, yeye ni rais wa wanyonge. Tumemuona akiwaeleza, mkiwazuia wananchi kulima hapa, wataenda kulima wapi na huko ntovavyalwa? Kwa cha msingi ni kuendelea kumwombea rais wetu. Tayari taarifa iko kwake, tumuombe yeye na baraza lake wafanye maamuzi ambayo yatakuja kwa ajili yetu wa Tanzania wa Kondoa hapa tulipo. Ndio maana nikamwambia hakuna anayelijua zaidi ya mimi, nalijua vizuri wapi limefika. Kwa naombeni sana subira yenu, ni muda mfupi uliobaki. CCM oye!